Dadaz Flag, the future is female. Dadaz Flag ni kikundi cha wanawake wasichana ambao kwa pamoja wameamua kushirikiana ili kuweza kupiga hatua kwenye maisha. Msimu wa kwanza wa Dadaz Flag umefanyika kwa kuandaliwa shughuli fupi iliyokutanisha wanawake kwa pamoja kufurahi, kupeana elimu, kutengeneza uhusiano na mambo mengine mengi. Vyakula, vinywaji na burudani ya mziki ilifanya shughuli hiyo kupendeza zaidi. Hakika wanawake waliburudika sana. Kuweza kuona yale yote yaliyoendelea katika shughuli ya Dadaz Flag, endelea kufuatilia Ngasa TV, sauti unayosikia hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Instagram natumia kama Mshua Rami, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. YouTube tunatumia kama Ngasa TV. Usiache kusubscribe. Dadaz Flag, the future is female.
Kuna kanisa fulani wao wanakuaga na kiflyer wameandika matarajio yangu mwaka huu. Kwa hiyo una list matarajio yako, ule tayari ni mpango umeuweka tu. Kwa hiyo hata ile karatasi ukipea, you don't just feel, lazima uende uangalie ni nini ambacho unakitarajia mwaka huu, na pia ni nini ambacho unatarajia Mungu akufanyie. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ukishakuwa na mpango kazi, kuna sata wenyewe tu unakusuta pale ambapo unaenda kinyume nao, kwa sababu pale ambapo unafanya kinyume na vile ambavyo umeandika. Let's say umesema ya kwamba mwaka huu nataka nipungue kilo 5. Kwa hiyo nifanye nini ili niweze kupungua kilo 5? Natakiwa moja, niende gym. Gym gani? Zipo nyingi, lazima uwe specific. Naenda Life ile ya pale bungeni, saa ngapi? Nitakuwa naenda asubuhi. Asubuhi ni kubwa, saa ngapi? Saa 12 na jioni saa 12. Sawa. Unataka kupungua kiasi gani? Sehemu unataka kupungua kiasi gani? Kilo 5. Utakuwa unafanya mazoezi gani? Lazima uwe una research upate mazoezi ambayo utakuwa unafanya. Nitakuwa nakula nini na saa ngapi? Hivyo vitu vyote vinakuwa kwenye ule mpango wako wa kupungua, na sio tu unaishia kwenye kuongea. Ukiongea kesho unapita sela, tunakupa sambusa na chapati zetu nzuri, unakula tena, tunakusifia, unakula na unaharibu mpango wako. Kwa hiyo unajikuta unaahirisha, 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 unaahirisha mpaka haufikii tena lengo. Lakini dawa ya kuandika ni nzuri zaidi. So tunarudi tena pale Steve Harvey alivyokuwa anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo umeshaona mpango kazi wako ni jambo ambalo unatarajia. Unatarajia kujenga nyumba, kununua gari, kufungua duka, vyote unaviandika pale kwenye mpango kazi wako. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huwa plans nyingi ambazo tunakuwa nazo huwa hazionekani, si ndio jamani? Si tunapanga plani ambayo bado hatujaianza. Mfano unasema mwaka ujao nataka nifungue saloon. Si kitu hakionekani, lakini hapa unakiona. Wanasemaga ile big picture ipo ndani yako ya kitu ambacho unataka kukifanya. Na ile picture ukisema uende kwa jirani yako, unakuta hana picha ambayo wewe unayo. Na ndio maana pale kwenye biashara yako ukiona mhudumu anaenda ndivyo sivyo, na wewe umemwelekeza hivi, au hata kama yeye mwenyewe hajatambua, lakini wewe kwa sababu una ile picture ndani yako unajua kabisa hapa ukutakiwa kufika saa hizi kazini, ukutakiwa kuondoka saa hizi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu you have that big picture in you ya kuhusu ile biashara yako. Lakini wengi huwa ile biashara, ile picha hatuifati. Tunaona tu ni picha. Hata mimi nilikuwa naona hivyo.
Lakini nikafika mahali nilivyomsikiliza Steve Harvey, nikafika mahali nikaanza kutilia maanani. Kwa hiyo kila kitu ambacho nataka kukifanya huwa ninajitahidi sana kucreate picha kichwani kwangu, alafu ile picha sasa naileta into reality. Ile picha naileta into reality. Kwa mfano, niwape mfano kuhusu mimi. Mimi ninataka kuwa na Sela Restaurant. Niko na picha ya mgahawa wangu unatakiwa uweje kabisa. Na hata nikimuita fundi ajenge, yaani najua kabisa huu msumari hautakiwi hapa. Najua hii nguzo haitakiwi hapa. Ni kwa sababu gani? Ninayo picha kichwani ya kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo yeye anaenda jinsi ambavyo mimi nataka. Wengi, hata mimi ilikuwa ninapuuzia ile picha yangu nikiamini ya kwamba huyu wa kushoto, wa kulia, baba yangu, mama yangu, rafiki zangu ndio wanajua zaidi ya mimi. Kwa hiyo ninajishusha kwamba siwezi kufanya kitu. Lakini the moment ambavyo niliipa nguvu nafsi yangu, nilimpa nguvu Ana, anakupa ushirikiano. Na unakuta unapoenda kwa jirani, unaomba ushauri na hauachilii ile vision yako, unaweza ukaibeba in a way ya kupata ushauri, anakupa ushauri na wewe unachagua ni kipi cha kuchukua kwenda kukiongeza kwenye ule ujenzi wa ndoto yako. Kwa mfano mdogo tu, wakati nikiwa mjamzito, wakati siku zimekaribia, watu wanaanza kukwambia, yani nakwambia siku ya kujifungua utaumia hivi, utafanya hivi na vile. Mentally speaking, sikuwa nimeambiwa, lakini nilikuwa najaribu kuchukua yale ambayo yananipa comfort. Nikiona hili limetisha sana, nasema mimi sitapita hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ma celebrity fulani wamejifungua, nasema kama wale wameweza, mimi ni nani nisiweze? Kwa hiyo hata katika kufuatilia ndoto yako, pamoja na kwamba utapitia washauri ambao wengine watakukatisha tamaa, wewe uwe wa kwanza kujipigia makofi. Tafuta ambao wako kwenye mrengo wa kwako, wale ambao hata unapoangalia TV labda ni nani, labda unashona, let's say ni designer. Tafuta page za designers, angalia vipindi vya designers kwenye televisions, alafu unakuwa tu unasema na mimi nitafika pale. Ila ukiwa na watu ambao hawana idea kama ya kwako, kwanza hayafanyi unachokifanya. Alafu pili, hayupo kwenye state ya maisha we uliona. Pengine we umeshaondoka kwenye maisha ya ujana, umeamua kuwa serious, alafu uko surrounded na mtu ambaye bado starehe ni nyingi. Hapo kutafuta pesa itakuwa ngumu. Ni lazima unapoanza mchakato huu wa kuwa serious na maisha, serious na biashara yako, hakika marafiki, watu, familia. Mimi nimeshakuwa affected na familia, ni mtoto wa kwanza, so you can imagine, nika set boundary. Kwa lazima ujue kutofautisha na kutenganisha wewe, urafiki wako na urafiki wa kazi. Saa ya kazi ni kazi, saa ya urafiki ni rafiki, lakini pia na marafiki unachagua yupi ni rafiki wa kweli na yupi sio. Mimi nilivyofanya maamuzi ya kuingia kwenye biashara mzima mzima, hilo nililiangalia sana, kwanza kuanzia kwenye engo ya familia yangu. Yeyote ambaye nilikuwa naona kwamba hana value kwangu, alafu naweza nisimpigie hata miezi 6, nilikuwa tuna delete namba. Awe ni ndugu, awe ni mdogo wangu, nilidelete. Siku ambayo amejirudi, amekuwa sawa, then tunaenda kuanzia hapo, kama ana match uelewa wangu, then tunaenda sawa. Hivyo hivyo kwa marafiki. Bahati nzuri mimi nilikuja Dodoma, sijui mtu. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia pia ku make friends, na sijawahi kufunguka kutafuta marafiki, ila wafanyabiashara ama watu tu wanaitwa acquaintance, eh? Basi, lakini sio rafiki. Ila niko tu na rafiki mmoja ambaye ni mdogo wangu Readers. Yule ndo kama sipo nyumbani nipo kwake, Nipo garage, niko sokoni, hivyo ndo maisha yangu ya Dodoma, sina mengine. Kwa hiyo hiyo kwa kiasi fulani haki kimenisaidia. Mimi nimeona marafiki wanavo kurudisha nyuma. Na wengi wetu sisi ni vijana jamani. Mlivyokuwa mnaniimba mama mama, ni mama ndio, lakini ni kijana. So kuna mambo mengi kama kijana, lakini nakwambia ukitaka kuwa serious na maisha ni lazima ukane vitu kadhaa. Ni lazima uikane nafsi yako. Lazima kuna vitu ambavyo unavipenda mno mno mno, na ni lazima useme hapa, my friend, nakupenda sana lakini tuchore mstari hapa, ndo mwisho wako, uendi na mimi mbele, kama unataka kuona faida. Vinginevyo kwenye hizi faida zetu, na vile pia hatujajua namna ya kupiga mahesabu. Hata mimi yenyewe na struggle, najifunza zaidi kwenye kupangilia hesabu za biashara. Sasa imagine umefanya biashara ya milioni 1. Ile milioni 1 ina vitu vingi huko. Umenunua material. Lakini mteja kwa sababu amekuja, labda nimeambiwa nije kupikia Dadaz Flag. Budget ni milioni 2. Okay. Nikaja nikanunua vitu, nimeshapika nini nini, tumekula, tumeshiba. Dadas wakanilipa milioni 2. Man, ile milioni 2 ukiweka kwenye pochi ni nyingi na inaonekana ni nzuri. Lakini hapo sio ya kwako. Hujatoa material uliotumia kufanyeje, kutimiza ile kufanya ile biashara. Lakini unachukua hiyo milioni 2 unatembea nayo kwenye pochi. Yaani ukipita duka la accessories la Anet, ya Anet. Ya Net, yes. Yaani kwanza utapita page yake unaanza kumwambia hiki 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 nitumie chap chap chap. Aya, unamtumia na pesa. Umepita duka la nguo. Hii hii hii. Hiyo naeleza ni tabia yangu pia. Ni tabia yangu, ila ninaishinda na niko 98% hapo. Kwa hiyo nimeupiga mwingi. Mimi ni yule mtu ambaye napenda kusapoti mtu. Sasa nitakusapotije kama una duka, nitakuja kununua kitu, afu unakuta sikihitaji. Sikihitaji, kinabaki kinajaa pale ndani. Kwa hiyo nikafika mahali nikasemaje, unakuwa na pochi nyingi alafu unatumia moja. Nakuwa na nguo nyingi natumia moja. Yaani kama mimi sasa hivi ninavyopika ni zile zile nazirudia. Kwa hiyo nikaanza kupita operation ondoa takataka nyumbani. Viatu ambavyo nikabakisha pia ambazo zina yani rangi moja ambayo nitavalia rangi moja moja. Vingine toa, pochi toa, nini toa. Nikasema kibaki kitu ambacho nikifungua hivi nakiona kile pale navaa. Nikikichoka nakitoa naleta kingine. Kwa hiyo nikasema sasa acha niishi kabisa ule mstari wa wapeni watu vitu na wao upewe. Kwa hiyo natoa na kweli napokea. Utapokeaje kama hujakitoa upate space ya kuweka? Kwa hiyo natoa na vipunguza. Kwa ile spirit ya kununua nunua vitu ambayo nilikuwa nayo, nimepambana nayo, yani nimepambana nayo mpaka nimefikia hapo. Na namshukuru Mungu. Na nafikiri yani ni biashara ndio imenisaidia, kwa sababu nilivyokuwa nimeajiriwa, si unajua mshahara mwisho wa mwezi unaingia, kwa hiyo you don't care. Lakini pale ambapo natafuta kwa jasho langu, ndo hapo kikaniuma kwamba nimechezea hii pesa. Na kuja kupiga hesabu ya milioni 2, umebakiwa na laki. Ile laki ukipiga vitu ambavyo ulinunua ni vitu vya milioni 1. Kwa hiyo umekula mpaka mtaji. Hapo hamna kwenda mbele, ni back to square one. Ndo hapo sorry, ndo hapo naanza tena kutafuta mtaji. Na mtaji sasa uanze kutafuta kwa staili gani, inatokana pia na mpango kazi yako, vision yako ni ipi. Umeona? Kwa hiyo ukiuchunga mtaji wako, ukichunga pesa yako, ukaacha kuitawanya, yani itakuokoa kwenye vitu vingi, itakutoa kwenye vishawishi.
Itakutoa kwenye engo nyingi ambazo ni distractions angles tunaziita. So na kitu kingine ambacho huwa kinanisaidia, huwa nasema kwa sababu mara nyingi kama nilivyowaambia, nimeanza maisha ya mwenyewe, ya kuwa mwenyewe mwenyewe siku nyingi sana. Na pia kuwa firstborn, nikajikuta familia yangu, wadogo zangu nao naanza kuwatafutia maisha, wako kwangu. Kwa hapo na act role ya mzazi pamoja na roles nyingine. Lakini kitu nilichojifunza kwenye hiyo pia ni nini? Ni kuwa mwanamke ni lazima ujishughulishe, na mwanamke ni lazima ujitambue. Yaani mwanamke unatakiwa ufanye, yani kwanza ujiwazie makuu, ujione wewe ni mkubwa, ufanye mambo makubwa na inawezekana. Nilikuwa ninaona ni jinsi gani ilivyo vigumu kwa mwanaume ambaye anaishi na mwanamke ambaye hana kazi. Mimi kwa kuchukulia mfano wa mimi kuishi na wadogo zangu, alafu they are not providing anything, mimi ndo natoa kila kitu. My friend, unamwambia naomba chumvi ikibaki siku tatu, mara tatu ndio uniambie. Alafu to your surprise inakuja siku moja unafanyia tu ambush, nataka kupika, unaambiwa chumvi imeisha. Wao ni rahisi kwenda kuomba, lakini mimi sio tabia yangu. Kwa hiyo hapo ni nini kinatokea? Ni ugomvi. Kuna saa wametumia tu sukari na imeisha, lakini kwa sababu ya frustrations za kuwa wewe ndio mnunuaji, wewe ndio kila kitu, yani utajikuta tu unaropoka kwamba hey, sukari imeisha nini, mnatumia ovyo, hey, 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 nini. Lakini huwa nakaa kwenye engo nasema, my friend, hii ni frustration tu, wala hamna cha sukari kuisha wala nini, ni frustration za kununua peke yangu. Lakini ingekuwa kuna mmoja hapo ananunua, unafikiri ningekuwa na hiyo frustration? Kuika pia ni somo kwa wadogo zangu, nawaambia mnaona jinsi tunavyokaa hivi, mnaona kuna saa mnakuwa nachefukwa. Hebu imagine kama mimi ndio mume wako, alafu wewe huna kazi, alafu mimi mume ndo nina kazi, what do you expect? Utashangaa saa ingine mnagombana maugomvi yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ni mchumba wako, mnagombana, lakini issue ni ndogo tu. Saa ingine amechoka, yaani ile kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye, anachoka. Kwa hiyo kitu kidogo kikimjia tu kinamlipua. Sasa kikimlipua wewe huwezi kumuelewa, maana hata wadogo zangu walikuwa hawanielewi, wanaona kama mimi ni mkali, siwapendi. Na ndio vitu ambavyo tunawavishaga wanaume pia. Akilipuka hivyo naona tu huyu huyu, au umepata mwanamke mwingine, ah, wewe unipendi siku hizi, naona kwa sababu nimezaa basi ndio unaona nini nini. Lakini umezaa majukumu, matumizi yameongezeka na frustration yake inazidi kupanda. Ila imagine ukiwa unafanya kazi, unafanya biashara, uko na pesa yako, unanunua kitu nafsi inapenda, unafanya hiki na kile, my friend, yani kuna chokochoko tu huwa zinapunguaga. Hata namna ya kuongea na mwenzako unaona tu inakuwa, yani there is a way. Mi sijui kama mlishafanya hiyo research, lakini mimi nilishafanya tu.